Hapa ni sehemu ya title ya mchoro. Tutakuja kwa sababu title huwa inabadilika, tutakuja kuseti, tutakuja tuone namna ya kuseti title ambazo zinabadilika. Na hapa ni sehemu ya format, drawing format. Hapa ni sehemu ya drawing format, ile format ya pepa yako utaandika tu hapa, set hapa, andika A3, unaweza kuweka text height 4 labda, okay, na uka place center. Okay. Na hapa ni sehemu ya drawing number, uta copy hii base point hapa, utahamishia. Okay. Edit. Na hii ni sehemu ya remark. Kwa hiyo baada ya kutengeneza title block yetu, kinachofuata hii ni exploded view. Kwa hiyo itabidi tutengenezee block ambayo utakuwa unaitumia. Utaandika hii kwenye command hapa block, kisha enter. Baada ya kuenter utakuja hapa pick point, uta pick point yoyote. Hapo utaandika jina la block yako, labda tuseme third angle, utaandike title block example. Okay, unakuja hapa, hapa ni sehemu ya kuandika description, utaandika description yoyote. Utakuja hapa select object, uta select block yoyote hii, enter, then utaminya okay. Kisha minya okay, hii block unaweza ukaifuta, delete. Ukija hapa insert, utaona block yako hii hapa, title block imekaa. Okay. Sasa kinachofuata ni hizi field, sehemu za kujazia, itabidi tuweke option ya mtu ambaye anaweza kuedit. Kwa hiyo tutatumia reference edit, reference edit, click here, uta click reference hapa kwenye title block. Okay, uta click okay. Baada ya hapo utaminya a attribute edit, attribute edit au ATTDEF, utaminya ATTDEF. Okay. Baada ya hapo utaweka tag. Sehemu za kuedit ni hizi scale ambayo mtu anatakiwa ajaze dimension. Kwa hiyo utaanza na scale, utaweka SC prompt scale default, unaweza kuweka tu hapa lowercase. Okay. Text height unaweza kuweka 3. Okay. Unakuja una place hapa SC.
Okay. Mwenye enter tena, utakuja tag nyingine ambayo ni dimension, utaweka dm prompt dimension default lowercase, okay, six size 3, then dm unaweza kuweka hapa date, kwenye enter tag dt prompt date default lowercase, okay, enter drawn by dr prompt andika drawn default weka lowercase, okay, group enter gr prompt group default lowercase, okay, okay, check d enter ch prompt check d default lowercase, okay. Hapa kwenye remark enter rm prompt remark default. Sasa kwenye default hapa kwenye remark, kwa kuwa ni sehemu ya maelezo, unaweza kuweka multiple lines. Kwa hiyo kwenye okay, utakuja hapa multiple lines. Multiple lines itamruhusu mtu kuweka maelezo mengi. Okay, utakuja hapa RM, na hapa kwenye title enter tag TL prompt title default multiple lines, okay, enter tag no prompt number default, sio multiple lines, utaweka tu lowercase, okay. Kwa hiyo hapo tumemaliza kuedit. Kwa hiyo mwisho wa siku utaandika reference close ref close enter, utaminya save. Okay. Kwa hiyo block yetu itakuwa sasa na sehemu za kuedit. Kwa tukidelete block yetu hapa, delete, kisha ukiinsert hii block itakuletea sehemu za kujaza hapa, scale labda 1 ratio 1, dimension millimeters na vinginevyo. Kwa utaona vinakaa hapa. Lakini pia tunaweza kuinsert kama templates. Tunaweza kuinsert kama template ili tuwe tunatumia moja kwa moja bila kutengeneza mara nyingi. Kwa hiyo utakuja hapa kwenye layout, unaweza uka delete. Unakuja hapa kwenye layout, una right click, unakuja page setup manager, kisha modify. Hapa sasa utachagua A3, ISO full bleed A3 hapa. Hapa hakikisha hapa orientation ni landscape kama tulivyoweka, kwenye okay, close.
Baada ya hapo njoo insert block, title block hii hapa na insert. Kwa sasa hivi hataki kujaza, tunaminya okay. Sasa tukitaka kuinsert hii title block iwe imefit kwenye hii paper size, tutakuja tena na right click layout, tunakuja kwenye page setup manager, modify, tunakuja hapa kwenye layout window. Baada ya hapo tuna specify point, kutoka hapa, yani block nzima uikave, kisha tunaminya hapa center plot. Okay, close. Kwa hapo tunaona title block yetu ikaa. Tukitaka kuapply ile drawing model katikati ya hii title block yetu, tutakuja hapa kwenye layout, tutaminya rectangular, kisha uta specify point ya hapa mpaka hapa kama unavyoona. Ukitaka ku click ndani ya hii model ya mchoro na double click hapa, utaona imekuja model ya mchoro. Kwa hiyo chochote utakachokichora huku kwenye model, ukachora rectangle, okay, utakuja kuiona huku kwenye layout rectangle hii hapa. Ukitaka unaweza ukaondoa grid ili iwe safi zaidi, kisha una double click nje ya mchoro. Baada ya hapo tunakuja kwenye, unaweza ukafuta hii, okay, delete. Utakuja kwenye sehemu hii ya card kwenye save as, kisha unakuja save as drawing templates. Save as drawing template, kwa hiyo utaandika jina lolote la template yako, labda title block example, save. Kisha kama unatumia metric utachagua metric. Okay. Kwa hiyo nikisha save, nikija hapa kwenye start new mchoro mpya, unakuja tu hapa kwenye browse templates, kisha unachagua template yako ya title block, open. Ukisha open, maana yake utaanza tu kuchora. Kwa hapa nachora circle, nachora na rectangle. Ukishachora maana yake ukija huku kwenye layout utakuta mchoro wako upo ndani ya title block. Utakuta mchoro wako upo ndani ya title block. Na ukitaka kujaza hizi sehemu hapa, utakuja hapa kwenye hizi attributes, utaanza kujaza scale labda 1:1, apply, dimension, okay, dimension, millimeters, apply, date, 4/7/2026, apply na kuendelea. Okay. Utakuta hizi details zimekaa hapa. Utakachokifanya ili kuconvert kwenye PDF, uta right click hapa kwenye layout, utakuja plot, kisha baada ya hapo utakuja AutoCAD PDF high quality, kisha hapo unaweza uka preview plot yako. Kwa plot yako itakaa namna hii, na hii ndo namna ambayo utaweza kutengeneza michoro aina yote, iwe ni third angle, first angle au ile assembly drawing yenye material list. Asanteni sana.